Siasa na mjadala kuhusu mswada wa fedha. Usipitwe na mahojiano hayo kwa kina mwendo wa saa 3. Na kinyang'anyiro kinatarajiwa katika kaunti ya Nairobi na kubadilisha siasa za kaunti hii, huku uchaguzi wa mwenyekiti wa chama cha UDA kaunti ya Nairobi ukitarajiwa Ijumaa. Chaguzi hizi zikiwahusisha gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na mbunge wa Embakasi Kaskazini James Gakuya ambaye ametishia kugura chama cha UDA iwapo chaguzi hizi hazitaendeshwa kwa njia ya haki. Daniel Kariuki na taarifa zaidi.
Chama tawala cha UDA kimekuwa kwenye vichwa vya habari haswa baada ya vurugu kwenye uchaguzi wa chama hicho maeneo mbalimbali kaunti ya Nairobi, ambapo viongozi walihusika kwenye cheche za maneno. Ijumaa hii wajumbe wa UDA kaunti ya Nairobi watachagua mwenyekiti, kinyang'anyiro kikivutia wazito gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na mbunge wa Embakasi Kaskazini James Gakuya. Wawili hawa wamejibizana kuhusiana na ni nani bora kuongoza chama cha UDA Nairobi.
So that in 2027 we get a majority for the president, we get a majority, we get the senator, we get the women rep, we get MPs and we get MCAs.
And therefore the time has come, the party has given timeline on how now to give the party back to the people who are the owners of the party.
Gakuya amedai kuwa gavana ana makubaliano na anahitilafiana na wawakilishi wa wadi. Sakaja kwa upande wake asema utendakazi wa kaunti ya Nairobi umeongezeka.
I think that actually anywhere in future you are going to find any impeachment coming from, emanating from Nairobi County. It's not going to happen. It's not. Anybody who has an independent mind will be threatened.
And in the county assembly for the last 20 months, in as much as mara moja mbili lazima, unajua kila soko haikosi mogoroki hapa ama pale, si ndio? Apart from that, umesikia vile Nairobi imetulia. Kuna watu hawafurahii hiyo.
Lakini ni kwa nini chaguzi hizi zimeibua hisia kwenye chama cha UDA? Gakuya anasemekana kuwa na uungwaji mkono mkubwa na naibu rais Rigathi Gachagua, huku Sakaja akisemekana kuungwa mkono na Rais William Ruto. Siku za hivi majuzi wawili hao hawajakuwa wakipatana. Kando na siasa za chama, wawili hawa wanasemekana kuendeleza siasa za mwaka 2027 ambapo wote wawili Sakaja na Gakuya watakuwa wanamenyana kwenye kura ya ugavana.
And the time has come, I have matured to go to another level. It's my own to decide whose position do I focus on. And I want first of all to conquer the city as the chair so that we can have also a bargain as the capital city.
Nipe nikupe zikiendelea Ijumaa, mbivu na mbichi itabainika. Daniel Kariuki, KTN.